Tumeanza na joint inaitwa My Baby, au sio, ya Diamond Platnumz na Chike kutoka Nigeria. Ni ngoma ambayo kwa unayemfuatilia Diamond vizuri, hii kama remix tu, kwa sababu tayari My Baby ilikuwa imetoka mara ya kwanza na alikuwa Diamond peke yake. So this time imekuja na video kabisa na amepata collab hapo ya Nigeria. So it's almost a remix, lakini pia ni new release, au sio? So kwa muda wa kama siku 7 hivi mfululizo yani, au sio? Music video ya My Baby, ngoma ya Diamond Platnumz, imekuwa ni video namba 1 kati ya videos bora za muziki 100 zinazotazamwa zaidi nchini Nigeria at the moment. Umenielewa? Ukienda kwenye trending pale za YouTube Nigeria, videos bora 100 ya Diamond ndo ya kwanza. Manake Mnyamwezi watu wanamfuatilia sana Nigeria. Unaweza ukasema ni kwa sababu ya hii collab labda aliyoipata na msanii wa Nigeria Chike.
Yeah.
Chike ni kati ya wasanii wapya Nigeria ambao wanafanya vizuri sana, umenielewa?
Na wakali na ni wabaya pia. Yeah.
So unaweza ukasema hiyo pia, lakini on other end unaweza ukasema ni mfululizo tu wa Diamond kufanya mambo makubwa, impact yake na ukubwa wake kwenye game unajidhihirisha hivyo na kufanya makubwa au maajabu kwenye mataifa ya watu, tena mataifa ambayo kiukweli yametuzidi mbali sana kimuziki, au sio?
Yes, true.
Diamond ngoma yake ya My Baby imeanza kuwa namba 1 Nigeria kwa tangia tarehe 13 mwezi huu Julai. Tarehe 13 hadi leo ni tarehe 19. Maana yake ni siku 7 exactly mfululizo hajashuka, ni namba 1.
Yeah.
Maana yake ni wiki tayari nzima Nigeria.
Nigeria.
Umenielewa eh? Yeah, so ni kitu kikubwa. Mimi nimefuatilia vizuri ile chart au ile list ya videos 100 za Nigeria. Yo, there is names like big names ambao wapo chini ya Diamond.
Yeah.
Technically hadi sasa hivi Diamond Platnumz anakuwa amewapiga chini wasanii wengi sana wakubwa Afrika na duniani kwa ujumla kwenye hiyo chart ya Nigeria. Kwenye trending videos by the way. So nini kwenye trending?
Yeah.
Chini ya Diamond kuna ngoma ya Davido Unavailable. Umenielewa? Ipo ngoma ya Asake na Olamide inaitwa Amapiano. Ipo ngoma ya Burna Boy na 21 Savage inaitwa Sitting on Top of the World. Ipo ngoma, by the way, hii noma nimegundua leo. Ngoma ya Lil Wayne na Bruno Mars Mirror ipo my friend katika ngoma 100 zinazo trend pia Nigeria, but ipo chini ya Diamond Platnumz.
Yeah.
Kuna ngoma ya Lil Durk na J. Cole pia ipo chini yake. Wasanii kama Spyro of course kafanya naye ngoma Diamond, unajua wasanii wote hao ngoma zao zipo chini. Kwa hiyo inaonesha namna gani Mnyamwezi ngoma yake imepenetrate kiukweli.
Yeah.
Yani no hard feeling, kwa sababu sehemu kama Nigeria au South Africa let's say, uone ngoma yako imetoboa hadi namba 1 on trending na bado wasanii wao wana release, ujue inevitable.
By the way, mimi hicho kitu ambacho nakiongea leo nilikuwa pia nakisema kwenye E-News ile jioni, nikawa nasema kwamba I think ni muda wa Tanzania ni kuna right pia kutoa opinion zangu mimi kama presenter, right?
Yeah man.
Kwa sababu wasije watu wakaanza kuinterpret, wewe Koni hutaki kutoa maoni, nishasikiaga sana. Unatoa, nifuateni East Africa Radio hapo. So nilikuwa pia nasema kupitia E-News, nasema kwamba it doesn't matter hata kama ameingia kwenye peji kubwa ya habari Nigeria, Orthodox Reviews, na kuambia kwamba kuna baadhi ya nyimbo amezichukua na kuzipaste, lakini us wa Bongo, amesema pia Harmonize hichi kitu, tubaki na ushirikiano wetu huu huu ambao tupo nao, tusiyapambane kucompete na sisi wenyewe, tucompete kama Nigeria wamemacknowledge Diamond Platnumz kumweka kwamba yeye ana copy na kupaste, it means kwamba yupo bado ni threat.
Yeah.
Sio tumeelewa uzuri ya yo. So tuendelee kumacknowledge Diamond, tuendelee kushindanisha huko nje, tuache kushindana wenyewe hapa ndani. I really feel kwamba kuna time pia natamani kweli nimuone mtu kama Young Lunya anatoa diss track kwa Nasty C, ina make a lot of sense kuliko Young Lunya anaendelea kutoa diss, wanadisiana hapa hapa Tanzania kwa Mexico Test, kwa nani, it doesn't make sense.
Exactly man. Yeah. Me sometimes I make sense kama hivyo, lakini sometimes wasanii wetu wakizingua inabidi tuwaseme pia, kwa sababu end of the day it's about us.
Yeah. Yeah, it's about us.
Umenisoma? Yani Diamond sawa, wa Nigeria wanamponda sasa hivi.
Yeah. Mimi kwa kweli naona yes.
I think inabidi sisi tumtetee, lakini haitakiwi tutetee kile kitendo cha kukopi na kupaste kiendelee, haitakiwi. We need to create.
Tony, I know we need to create.
Yeah.
Wewe kama presenter, I know.
Mimi sipingi unachokisema. Yeah.
Tony, kuna muda Kuna muda mimi kama msanii pia ukiwa studio, kuna muda we melody inakujia tu, hujui kama umekopi ile melody ama ni vipi. Yani kuna muda ukimaliza ile ngoma, akisikiza mtu mwingine anahisi umekopi, lakini wewe sometimes me I feel kama Diamond akiwa studio, zile vibe and all that, I feel kwamba anaingiza tu, baadaye ndo atakuja kuambia kwamba amekopi na kupaste, lakini hiyo inatokea mara chache. For me I feel that kwa sababu ni kitu ambacho hata mimi
Yeah, hiyo unayosema hiyo unaisema ilimtokea Ed Sheeran.
Si unaona?
Umenisoma juzi hapa yule jamaa, I don't know nimesoma jina lake, alimshtaki kwamba
Yeah. No, hiyo ilikuwa ni ya muda kidogo. I remember ilikuwa ni
ni ya muda mrefu, lakini juzi ndo imeisha, yani kesi yake mwaka huu.
ya yule msanii aliyefariki dunia ambaye familia yake ndio ilimshtaki.
Familia, exactly.
Yeah.
Kwa kitu kilichotokea labda kwa Ed Sheeran. Ed Sheeran yeye alishangaa kwa sababu siku anakuwa accused kwamba ameiba, amekopi, ndo siku anasema mimi ndo naisikiliza hii kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yes.
Hiyo ni another case.